Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu, jina lenye nguvu, jina lenye mamlaka. Langu jina ni Bishop Emmanuel Sinduije, mwangalizi wa makanisa ya Ngome Makimbilio Duniani. Nikukaribisha tena katika kipindi chetu cha Hakuna Gumu kwa Mungu, popote ulipo katika bara lolote, nchi yoyote, mikoa yoyote. Nikukaribishe tuungane pamoja katika kipindi hiki cha neno la Mungu na maombi. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema na mwaminifu. Asante kwa ajili ya msikilizaji yule mpa neema, uliyempa kibali cha kuwepo tena katika siku leo na majira haya ili kujifunza pamoja na mimi. Karibu Roho Mtakatifu katufundishe na kutuelimisha kwa namna kipekee katika jina la Yesu, amen. Ndugu msikilizaji, ninakusalimu tena kwa jina la Yesu Kristo kokote uliko. Usiache kushare mafundisho haya kwa wengine ili wapate kujifunza zaidi. Utakuwa umehubiri pamoja na mimi. Leo tutajifunza sababu 12 kwa nini una upako na karama lakini tabia haibadiliki. Kwa nini una upako na karama lakini tabia haibadiliki? Tumekuwa na kesi nyingi za makanisa mbalimbali na watumishi mbalimbali. Umekuwa ukijiuliza anatumiwa vizuri na Mungu madhabahuni, lakini baadaye unaanza kusikia tetesi tetesi za roho ya zinaa, roho ya uzinzi, roho ya uasherati, roho ya ukahaba. Unasikia tetesi kwamba kuna tabia fulani ya hasira, kiburi, dharau, majivuno, kujiinua. Umekuwa na maswali mengi sana, ni kwa nini mtumishi anaanza vizuri na unaona kabisa yuko vizuri na Mungu, lakini na akisimama madhabahuni anatumiwa na Mungu kabisa, lakini baadaye unaanza kushangaa nini kilichotokea mpaka ikafika hatua ya kuanza kuingia kwenye mifumo ya dhambi. Nadhani niseme kitu kimoja, utumishi ni mzuri na huduma ni nzuri sana, lakini kitu cha msingi cha kujifunza katika hili, tunahitaji sana kujenga tabia, kuimarisha tabia. Yaani maana yake lazima tushughulike na mifumo ya tabia. Kuna watu hawana walezi wa kiroho, hawana baba wa kiroho, na hiyo imepelekea kwenye maisha yao kutokuwa na ulezi ulio sahihi. Kwa hiyo hakuna anayemkemea katika huduma, yaani mtu ana uhuru wa kufanya chochote kwa sababu yeye anaona anaweza kila kitu. Sasa leo tutaangalia sababu 12 zitakazokusaidia wewe unayenisikiliza. Unaweza kuwa ni mtumishi wa Mungu, unaweza kuwa ni mshirika wa kawaida, na lengo kukusaidia wewe usihame kanisani, lakini kuna namna ya kuweza kukusaidia kuombea huyo mtumishi wa Mungu aweze kubadilika na kuweza kusaidiwa katika hilo. Mungu akubariki. Tufuatane katika maisha ya kiroho. Kuna vitu vitatu vinaweza kuchanganywa kirahisi. Kuna karama ambayo kazi yake ni uwezo wa kufanya kazi ya Mungu. Karama inakupa uwezo wa kufanya kazi ya Mungu kwa usahihi. Lakini pia kuna upako, anointing, na hii ni nguvu ya Mungu juu ya mtu. Kuna nguvu ya Mungu ndani ya mtu na nguvu ya Mungu juu ya mtu. Ndani ya mtu naanza kujijenga, juu ya mtu manake unapovuviwa juu. Ndio maana Yesu akasema Roho wa Bwana yu juu yangu. Manake nguvu iliyomo ndani yako na kujenga na kukuimarisha, na matunda ya Roho yanaanza kuonekana. Lakini pia tunapozungumzia nguvu ya Mungu juu ya mtu, maana yake imeachiliwa sasa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa kuna kitu inaitwa tabia, karakta, maisha ya ndani ya mtu. Na hiki ndicho ambacho kinaweza kuleta mahusiano makubwa kati ya Mungu na mtu. Maisha ya ndani. Kuna maisha ya hadharani na maisha binafsi, maisha ya ndani. Kwa hiyo watu wengi wanapokea karama, wana upako, lakini wanashindwa kujenga tabia zao. Wanashindwa kujenga tabia zao. Usitishwe na mtu kutumiwa na Mungu kwa viwango vya juu. Kuna tofauti ya kutumiwa na Mungu katika viwango vya juu na kuna tofauti ya mtu akawa ana tabia ambayo ipo kinyume. Kwa moja kitu cha msingi cha kukusaidia, lazima ujue kwamba kuna tabia ambayo inaweza ikaharibu huduma yako au inaweza ikafanya huduma yako ikadumaa. Wakorintho wa kwanza sura ya 13 mstari wa kwanza hadi wa pili. Nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika kama sina upendo. Yaani tunaanza kuzungumzia habari ya upendo. Kanisa ambalo lina upendo, kanisa ambalo lina umoja, lina mshikamano ni changamoto katika dunia sasa. Kwa hiyo imekuwa ni sababu kubwa ya watu kuwa na tabia, wanamtumikia Mungu lakini bado kuna tabia ambazo zinawasumbua. Kitabu cha Warumi 12:2, mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu. Kwa mabadiliko ya kweli si ya nje tu, mabadiliko ya kweli ni ya ndani. Tusimpime mtu kwa miujiza, tusimpime mtu kwa kujaza watu, tusimpime mtu kwa sababu eti anasikilizwa na watu wengi au labda media ni famous, anafahamika, yani maana media zinamtangaza. Tunampima mtu katika viwango, tabia yake na utumishi wake. Je, vinaendana? Kwa kuna mtu akiwa kanisani anakuwa kondoo.
Na anakuwa mtumishi, lakini akitoka nje ya kanisa maisha yake sio maisha yanayogusa maisha ya watu wengine. Kwa hiyo usipojenga tabia yako inaweza kuua huduma na watu wakakuacha. Usipojenga tabia, hata kwenye biashara kuna tabia usipozijenga, usipobadilika, watu wanaweza kuacha kwenye hiyo biashara, kwenye hiyo kazi yako na kwenye hiyo huduma, na ukabaki unaanza kutafuta sababu ni nini na chanzo ni nini. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sababu ya kwanza ni kushughulikia moyo wako. Mithali 4:23, linda moyo wako kuliko yote ulindayo, maana ndipo zitokako chemichemi za uzima. Moyo ni chanzo cha tabia na chanzo cha maamuzi. Ukiwa na wivu, hasira, chuki, uzinzi, hata kama una upako, tabia haibadiliki. Upako unapokuja juu ya mtu, unakuja kwa ajili ya kazi. Kwa moyo, ndio maana mara nyingi tunapenda tukae chini ya watumishi, tukae chini ya malezi ili kubadilishwa, kujengwa, ili tabia ibadilishwe. Bwana Yesu tusaidie sana. Tunaelewa Yuda alikuwa na tabia gani? Amekaa kwa Yesu, lakini ile tabia bado ikawa inaendelea kukaa ndani yake. Kwa kuna mifumo ambayo kuna watu wanakaa. Tunaelewa Tomaso. Tomaso amekaa na Yesu miaka mingapi? Na ameona miujiza mingapi ya Yesu? Lakini tunaona tabia hata ya Tomaso bado alikuwa ni mtu ambaye asiyeamini. Kwa ndio maana mara nyingi kuna watu wanakimbia malezi kwa sababu hawataki kukaa chini ya watu. Na mtu yote ambaye hataki kukaa chini ya mtu, maana yake hana utii wala hana unyenyekevu. Na huyu mtu hafai kuwa mtumishi mzuri wa Mungu. Kwa hiyo tuna watu tukitaka kuwapima, tunawapima ni kweli ni watumishi wa Mungu, ni manabii wazuri, ni mitume, ni manabii wanaofanya kazi vizuri, ni watumishi, ni mabishop, ni mapastors, ni walimu wazuri. Lakini nani aliyemchonga? Nani aliyemlea? Kuna watu tabia tunazitoa kwa walezi, kwa sababu unapotaka kulelewa, angalia mtu yule anayekulea, maisha yake yukoje, na je, anaweza kukusaidia kuvuka? Je, na kitu alichokibeba kinaweza kuvusha maono ulio nayo? Lazima ufikiri na kuangalia kwa kina kabla hujakubali kulelewa na huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa upako ubadilishi tabia, bali unakuja kukutambulisha wewe na kutambulisha huduma na wito ulio nao. Kazi ya upako kuja kwenye maisha ni kutambulisha huduma, wito ulio nao, na inakuja kukutambulisha wewe. Kwa hiyo lazima ushughulikie moyo. Moyo ni kitu cha msingi sana kitakachokusaidia kuvuka na kutoka kwenye hatua moja kwenda hatua nyingine. Lakini namba mbili, unategemea karama badala ya mahusiano yako na Mungu. Kutegemea karama kuliko kutegemea uhusiano wako na Mungu. Mathayo 7:22-23, Bwana, hatukutoa pepo kwa jina lako? Nami nitawaambia siwajui. Wako watakaomwambia Mungu nyakati zile za mwisho, tulitoa pepo, tulijulikana, tulihubiri, watu wakafunguliwa. Kitu cha msingi cha kuelewa sana ni kitu kimoja cha msingi, kwamba mahusiano yako na Mungu ni mazuri zaidi kuliko karama. Mahusiano yako na Mungu ni mazuri zaidi kuliko wito. Ndio maana cha kwanza kinachohitajika ni mahusiano. Unaweza ukapewa huduma leo na ukapewa ramani, lakini ukabaki na ramani, Mungu akawa ameshaondoka. Ndio maana wengi waliitwa na Mungu, lakini sio wote wanaotembea na Mungu mpaka leo. Wengi wamepata wito, wameitwa na Mungu na Mungu aliwaita kweli. Yaani wakiuhalisia walisikia sauti ya Mungu na wito ulikuwa vizuri. Yaani jambo la msingi ambalo litakusaidia wewe ni kitu kimoja. Ni lazima ujue kwamba je, katika maisha yako, katika wito ulioitiwa tangu nyakati zile mpaka sasa, bado uko karibu na Mungu? Mahusiano yako na Mungu yako sawa? Au Mungu ameshakuacha, unaenda sasa kwa akili zako, unaenda sasa kwa mihemko yako na hisia zako na ujuaji wako. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo watu wanafanya miujiza lakini hawakuwa na uhusiano na Mungu. Walifanya miujiza. Kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 22 na 23. Mungu hataki kazi zako tu, anataka uhusiano wako wewe na yeye. Karama na miujiza sio kigezo cha kukubaliwa na Mungu. Kwa wako watu wanaotoka wanatafuta miujiza kwenye makanisa mbalimbali, ni kutahadharishe. Miujiza sio kwamba yule mtumishi anatumiwa na Mungu. Ndio maana tuna watu wengi mnasali kwa watumishi wanaojulikana sana, lakini mna matatizo mengi. Vile vikanisa mnavyoviacha vya kawaida, vyenye maturubai, vyenye mabati ya hovyo, ambayo hata viti saa nyingine vimechoka, hapo ndipo Mungu yupo. Sasa wewe kwa sababu unatafuta famous, kujulikana, yaani kuna mtu anataka sifa, mimi nasali kwa mtu fulani kwa sababu anajulikana. Lakini kwa kitu kimoja, unaweza ukajulikana kwa wanadamu na kwa Mungu hujulikani. Na si kila miujiza ni muujiza wa Mungu. Yesu aliruhusu Mathayo sura 24 anasema watakuja kwa jina langu na watafanya miujiza na watapoteza wengi. Wengi watapotea. Akasema yamkini hata na wateule, yamkini hata wewe uliokuwa umeanza kuamini. Kwa wale wachungaji ambao wanavaa suti zilizochoka, zilizopauka, sio kama Mungu yupo pamoja nao. Maisha ya utumishi ni mchakato. Hata mimi nimepitia maisha yao. Maisha ya utumishi ni mchakato. Tafuta watumishi, mtumishi ambaye unaweza kumfikia na ukakaa kwenye miguu yake na kakulea. Yaani kuna mtu unasali kanisa fulani hujai kumuona huyo mtumishi tangu umeanza kusali hapo, hujai kutana naye kabisa. Yesu tusaidie sana. Namba 3, haujapitia toba ya kweli. Haujapitia toba ya kweli. Matendo ya Mitume sura 3 mstari wa 19, tubuni ili dhambi zenu zifutwe. Kwa toba ya kweli si kusema tu samahani au Yesu Mungu, Yesu nisamee au Mungu naomba nisamee. Ni kubadilika moja kwa moja jumla na kuacha dhambi kabisa ambayo ulikuwa unaendelea na tabia iliyokuwa inaendelea kwenye maisha yako inabadilika. Lakini utaendelea kutumia tabia ile ile kama utakuwa sio mtu wa toba. Wanadamu utaendelea kuishi kwenye maisha yako, utaishi maisha ya wanadamu, na wanadamu utakutesa na kukusumbua kwa sababu hutaki kuishi maisha ya rohoni. Kwa dhambi haiogopi cheo chako, haiogopi uchungaji wako, haiogopi utume wako, haiogopi kwamba unaomba sana. Dhambi haiogopi muombaji. Kuna wale walikuwa wanaomba kama kina Daudi. Daudi akadondokea kwenye nini? Kuna waliokuwa waombaji kama kina Musa, lakini baadaye wakatoka mlimani wakiwa na hasira wakaenda kuua. Lazima uangalie, kuna waliokuwa waombaji kama kina Daudi. Kuna watu walikuwa wanaomba. Kuna aliyekuwa anaomba kama Petro, lakini Petro akaja akamkana Yesu. Angalia, Petro akawa ni mbaguzi, anasema watu ambao sio wa kabila lake, sio wa upande wake, sio wa jamii yake, hawezi kuwahubiria Injili. Kwa hiyo hiki nakuelezea tu serious case, uangalie kwamba watu wanaangamizwa kosa maarifa. Lazima ushughulikie tabia. Shughulikia hiyo tabia ambayo watu wanakusema. Na ukiona watu 5, 6, 7 wanakusema, lazima uchunguze. Kama kuna watu wanahama kanisani, chunguza. Kama hiyo tabia inayosema kwako ni sahihi na ni halisi, badilika. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa dhambi haiwezi kukutesa kama ukiweza kufanya toba ya kweli na ukaacha. Namba 4, unapenda sifa za watu. Yohana 12:43. Walipenda sifa za wanadamu kuliko sifa za Mungu. Unafanya ili uonekane mzuri. Kama ni huduma kanisani unafanya ili, kama ni kwenye idara unafanya ili uonekane mzuri, watu wakusifie, lakini si kwa ajili ya Mungu. Matokeo ya tabia hii ya ndani ubaki mbaya, haibadiliki, kwa sababu unaishi kwa sifa. Unapenda watu wakusifie, watu wakuone kwamba wewe yani wewe bila wewe mambo hayaendi. Na nani kwambia huduma huwa haifagi, hata wangeama washirika wote kanisani, lakini Mungu huwa anainua watu ambao ulikuwa huwatarajii. Lakini namba 5, unaficha udhaifu wako. Zaburi ya 32 mstari wa 3, niliponyamaza mifupa yangu ilidhoofika. Kuficha dhambi, makosa kunasababisha ndani yako kutokubadilika. Hebu tafuta mtu ambaye unaweza ukamwambia hicho kinachokusumbua. Ni roho ya zinaa, ni uongo, ni kiburi, ni jeuri, ni majivuno, ni roho ya kujisikia. Tabia yoyote inayokusumbua usipoisemea kwenye madhabahu itakupa shida. Kwa nini kwenye madhabahu? Mchungaji ndio madhabahu, baba yako wa kiroho ndio madhabahu. Mwambie baba yako wa kiroho kwamba mimi na shida hii inanisumbua, kama ni zinaa inakusumbua, ni nini inakusumbua, mwambie nasumbuliwa na dhambi hii. Na baada ya hapo mambo yatakaa vizuri na utaanza kumwona Mungu kwenye maisha yako akikutetea. Bwana Yesu asifiwe. Namba 6, huna nidhamu ya kiroho. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 7. Jizoeze kumpendeza Mungu. Kwa ukuaji wa kiroho unahitaji maombi, unahitaji neno. Bila nidhamu hakuna mabadiliko. Unatumika kama chombo tu, utatumika tu kama mpitaji, lakini bila nidhamu hautaweza kusimama. Tabia zingine ili uziache zinahitaji nidhamu. Wewe unajijua udhaifu wako ni wanawake, udhaifu wako ni zinaa, udhaifu wako ni uongo. Usikae karibu na mabinti, unajua kabisa udhaifu wako nini. Kaa mbali, usipende mazoea, usipende kupokea pokea simu ambazo zina maana. Angalia udhaifu ulionao. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana tusaidie sana. Lakini pia namba 7, unaishi kwa hisia. Yeremia 7:9, moyo ni mdanganyifu. Hisia zinaweza kusema uko sawa kwa sababu unatumiwa sana, kwa sababu una upako sana, kwa sababu ukiombea. Nikwambia kitu moja, hutumii jina lako, unatumia jina la Yesu. Na Yesu hawezi kukubali aibike. Kwa hiyo unaweza ukaitwa katikati ya watu kwa sababu watu wana taarifa zako za nyuma kwamba ulikuwa vizuri na Mungu, kumbe umeshadondoka. Kwa hiyo Yesu anaweza akakutumia kabisa na ukatumika vizuri. Mimi nishawahi kufundisha kwamba kuna viwango vya kumjua Mungu. Kufanya miujiza sio kwamba ndo una kiwango cha kumjua Mungu, na level nne za kumjua Mungu. Kuna watu hawamjui Mungu bado, haujaamua kuhusiana na Mungu. Acha kufanya kitu kwa hisia. Acha kufanya kitu kwa hisia. Nikupe ushuhuda mmoja hapa hapa katika hii namba 6.
Kitu ambacho hii namba 7, unaishi kwa hisia. Kuna kitu ambacho watu wengi hawajafahamu na hawajaelewa. Bwana Yesu tusaidie sana. Kuna kitu ambacho hujakielewa nikufundishe leo. Kuna mtumishi mmoja aliwahi kufanya zinaa. Alifanya zinaa, alianguka kwenye zinaa. Alipoanguka kwenye zinaa, watu unaambiwa siku hiyo aliletwa kiwete, na yule kiwete alikuwa analalamika sana, sema kuna mtumishi mmoja nimekuwa nikimfuatilia sana kwenye TV. Sasa yule mtumishi ametoka kufanya uzinzi na yule mtu aliyefanya naye zinaa yuko ndani bado. Sasa wakati wa asubuhi anagongewa mlango na mtu aliyempeleka huyo kiwete ambaye alikuwa amepata hiyo changamoto. Unajua nini shida? Nani kufundishe? Watu hawajaelewa sana. Unajua kama miujiza kwamba unapoifanya kwamba ndio Mungu anasema msifurahi kwa sababu pepo wanawatii, maandiko yameweka wazi, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Kwa cha kwanza uhakikishe jina lako limeandikwa mbinguni, kwa sababu kuna watumishi wengi watachomwa moto. Watumishi wengi hawataachwa salama, kwa sababu wengi wanadhani miujiza wanaoifanya kujulikana. Watu wengi wanatafuta kujulikana, wanatafuta sadaka. Lakini ndio maana mimi mara nyingi hata kwenye audio zangu nakuambia kutuinua sadaka au kutoa sadaka. Toa sadaka kwa hiari kusupport huduma, kwa sababu hapa ninapozungumza na wewe nipo studio, na hapo unapoona unapata mafundisho kama haya, elewa kwamba kuna gharama zinazotumika kuweza kukufikia wewe. Lengo naitaka roho yako imjue Mungu, nataka roho yako ibadilike, hata kama ni nabii, ni mtumishi unayenisikiliza. Sasa kilichotokea, yule mtumishi anatoka ndani anakutana na wale watu wanataka maombi. Nataka nikwambie, alipoweka mkono akaomba, yule kiwete alitembea. Serious, alitembea. Sasa nikwambie kwa sababu gani? Mungu huwa hajiaibishi. Na usijifurahie na kujitia moyo kwamba kwa sababu Mungu anakutumia katika uimbaji, katika nini. Kuna waimbaji wangapi ni wazinzi? Wangapi wanaimba ni mashoga? Wangapi wanaimba ni wasagaji? Wangapi wanaimba ni malaya? Wangapi wanarekodiwa albamu kwa kuzini na maproducer? Nina vitu vingi ambavyo mimi navifahamu. Nakutana na watu ambao nimewalea na kuwafundisha na wameashaacha, wameshasimama na Mungu na ni ushuhuda. Lakini chanzo wanakuambia walirekodi albamu kwa zinaa. Sasa unaporekodi, yani shetani hakunyang'anywa kuimba, ndugu msikilizaji. Shetani hakunyang'anywa karama za uimbaji, kwani usiwapo wanaoimba duniani ambao wanahiti dunia nzima. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo usiishi kwa hisia. Hisia zinaweza kusema uko sawa, achana hizo hisia zako. Bwana Yesu asifiwe. Namba 8, hutaki kukosolewa. Mithali 12:1, apendaye mafundisho hupenda maarifa, naye akataye kuonywa ni kama mnyama. Akataye maonyo ni kama mnyama. Kwa kukosolewa ni sehemu ya ukuaji wa kiroho. Ukikataa utabaki vile vile na tabia yako ile ile. Hakuna atakaye kuwa na uchungu na wewe. Tafuta ulezi, sema ukweli, unateswa na roho gani? Unapokataa kukosolewa, kuna watumishi wengi wapendi kukosolewa. Mimi nimefika hapa leo, nakosolewa, naonywa, naelekezwa, nanyenyekea. Usifike pamoja kama mimi ni bishop, sina baba, nina baba anayenilea. Baba yangu anaitwa Andrew Sekelo Makifuna. Ni baba yangu wa kiroho anayenilea mimi, anayenifundisha. Na mimi najivunia babangu kwa sababu babangu ameanza kunifundisha tangu nikiwa niko form 2, amenilea. Baada ya kuwekewa mikono na Moses Kulola, baada ya hapo baba yangu akaanza kunilea. Babangu amenilea tangu form 2 mpaka leo mimi na familia na watoto watatu. Lakini bado ninakaa chini ya malezi. Napenda kukosolewa, napenda kuelekezwa. Mimi si kiburi. Kwa nini wewe uwe kiburi? Hatujafika, bado tunakaza mwendo. Hakuna aliyefika. Anasema jirani amesimama aangalie. Kwa hakuna wa kulaumiwa, lazima ulaumiwe wewe. Penda kukosolewa ili ujengwe uwe mtu imara na sahihi. Lakini namba 9, mazingira mabaya. Wengi walianza vizuri utumishi wao, wito wao, lakini kampani walizoanza kuwa nazo zilikuwa ni tatizo, zilikuwa ni shida. Angalia watu ulio nao wanakujenga au wanakubomoa. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15:33, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Watu unaokaa nao wanaweza kuathiri tabia yako. Kuna mtu roho ya zinaa umeipata kupitia kampani za marafiki. Kuna watumishi ni walevi, kuna watumishi ni wazinzi, kuna watumishi ni waongo, kuna watumishi hawataki kusema ukweli wa Mungu. Sasa wewe unajiambatanisha na kujiungamanisha na watu ambao sio sahihi. Kuna watu walianza vizuri, hawatumii mafuta ya upako, chumvi za upako, maji ya upako, vitambaa vya upako. Wewe tayari. Na mimi huwa nazungumza ukweli. Kanisa lolote ambalo linatumia mafuta ya upako, chumvi, sabuni, hapo kimbia. Maji ya upako. Yesu yuko kwenye maji. Hivi vitu vinatumika kwa ufunuo tu, kama ni ufunuo mara moja mara moja. Sasa imeshakuwa kama kaka kienyeji, leo mafuta, kesho chumvi, ukanyaga mafuta. Mimi wasiogopi, nimejitoa kwa ajili ya kusema ukweli, na nitaisema kweli na kweli kuweke huru. Kama na wewe mtumishi umeshajiingiza kwenye mambo ya mafuta ya upako, kimbia. Bwana Yesu asifiwe.
Jina la Bwana litusaidie sana. Haleluya. Kwa hiyo unatumika kama daraja. Mazingira mabaya yatakupelekea utumike kama daraja, na kiburi kitaendelea kukaa kwenye maisha yako. Kwa hiyo kuna tofauti ya kutumiwa na Mungu na kuna tofauti ya kutumika na Mungu. Jifunze, kuna tofauti ya kutumiwa. Ukitumia ni kama daraja. Kutumika na Mungu lazima na mahusiano na Mungu vizuri. Lakini namba 10 ni kiburi cha ndani. Zambi kubwa, zambi mama ni kiburi, ndiyo iliyomtoa shetani. Yaani zambi zote unazoziona duniani mama yao anaitwa kiburi. Mithali 17:18, kiburi utangulia uangamivu. Kiburi ukufanya ujione uko sawa, unakataa kujifunza kwa wengine ili uwe bora zaidi, unajiona wewe uko sahihi. Yaani wewe hutaki kujifunza, una kiburi, ulishafika, una hela, uzikwi na hizo fedha, uzikwi na hao magari. Unaona, fikiri Mungu anaangalia idadi ya watu kama nimejaza na watu 500, watu 300,000, 400,000, 500,000. Mungu aangalie watu, hata kama wewe famous vipi, dunia nzima ikujue, lakini kama jina lako halijaandikwa mbinguni, kama tabia yako hajaishughulikia, na kuhakikishia jehanamu moto unakusubiri, kwa sababu Mungu hatishwi na sauti yako ya kuimba, hatishwi kwamba uko kanisani. Yaani Mungu anaweza kukufunulia ukaona. Kuna watu wengine wanajisifia kwamba unajua mimi nafunuliwa. Nisikilize vizuri nikwambie, kiburi kisikufanye kwa sababu unafunuliwa na unaonyeshwa mambo ya kanisani kwamba uko na vizuri na Mungu. Ndoto ni njia ambayo Mungu anaweza kuongea hata na mpagani. Kuna watu wamepata nguo kwa sababu wanaonaga vitu vya kanisani, wakaanza kudharau wachungaji wao, wakaanza kudharau watumishi. Nataka nikuambie, tafuta ulezi, ulelewe kiroho. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Namba 11, hautaki kuvunjika. Napozungumzia kuvunjika, Zaburi ya 51:17, moyo uliovunjika hautaudharau. Kuvunjika ni kujinyenyekeza. Roho ya unyenyekevu kwenye maisha yako. Kubali kubadilika tabia yako. Huduma sio mwisho wa maisha, wala sio tiketi ya kukupeleka mbinguni. Jifunze kuchunguza tabia yako, maana usiweke kiburi kwenye maisha yako, na usiwe na kiburi na dharau kwa sababu ya upako na karama ulizopewa. Jichunguze. Jichunguze ndugu msikilizaji, jichunguze ndugu mpendwa. Kwa hiyo wengi wanajisifia, wengi dini zao, dhehebu zao, kwa sababu wanatumiwa na Mungu. Usifikiri kwamba unahubiri watu wanakutunza au watu wanatoa sadaka ndio useme kwamba eti kwamba wewe una upako. Nikwambie hivi, unaweza ukaa kwenye vitabu vya wanadamu vya send off, unaweza ukaa kwenye vitabu vya kitchen party, vitabu vya harusi, mbinguni usiwepo. Yesu tusaidie sana. Jichunguze uimbaji wako, huduma yako. Baada ya kusikiza neno hili, jichunguze, itakusaidia kujua. Jichunguze, ubadilike. Tabia hiyo inawakosesha watu wengi kuokoka, inawafanya watu wengi wasimjue Mungu. Namba 12, humruhusu Roho Mtakatifu akufanyie kazi. Haumruhusu Roho Mtakatifu akufanyie kazi kidogo. Tunda Roho ni upendo, furaha. Roho Mtakatifu hubadilisha, anageuza tabia yako, na Roho Mtakatifu analeta kuzaa matunda ndani yako. Bila yeye hakuna mabadiliko. Jichunguze, kisha tafuta uhusiano wa kweli na Roho Mtakatifu. Kumbuka hii karama ni zawadi tu, huduma ni zawadi tu. Angalia usije ukawa kibao kinachoelekeza watu wengine kwenda mbinguni, wewe ukabaki. Kuna watu wanateswa. Roho ambayo sasa imemwagwa inayotesa watumishi wengi ni roho ya uzinzi. Roho ya uzinzi, roho ya zinaa inatesa watu wengi, inasumbua kanisa la Mungu. Kuna watu ni wadhaifu wenye mapaja ya wanawake. Kuna watu ni wadhaifu wakiona viuno. Kuna watu ni wadhaifu wakiona nguo za ndani za wanawake. Wakiona vifua wanadondoka, wanaacha injili, wanaacha wito, wanaacha walipotoka, nasahau Mungu alipowatoa. Nimetumwa kukupa taarifa ya kwamba badilika, badilika, acha kuwa na kiburi. Hata kama unajulikana, hata kama watu wanakujua, acha kiburi kikusaidie. Badilika, hizi tabia za kusaidia. Sasa unaweza kujiuliza, sasa mtumishi, umefundisha, umenielekeza, natokaje? Jambo la kwanza, jitahidi kwanza kutafuta ulezi. Baba uliye naye unavyomwona umwelewelewe, acha kuogopa. Ngatuka kabisa. Bora ukubali ugomvi kuliko kuikosa mbingu. Bora ukubali ugomvi na ufarakane na watu kuliko kufarakana na Mungu. Badilika, tafuta Kesho yako. Tafuta, itakusaidia na Mungu atakuwa pamoja na wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa kuna kanuni tano jinsi ya kubadilika kweli kweli. Kubadilika kweli. Moja, rudi kwa Mungu kwa dhati. Yakobo 4:8. Maanisha kurudi kwa Mungu na utafute ulezi wa kiroho wa baba wa kiroho. Namba 2, kubali mchakato. Mabadiliko hayaji kwa siku moja, hayaji kwa muujiza. Kubali mchakato. Kubali kufundishwa. Kubali kufundishwa. Namba 3, jifunze kukosolewa. Kubali kukosolewa na jifunze kukosolewa. Namba 4, jenga maisha ya maombi. Kuwa mtu wa maombi. Maombi ni maisha, maombi sio tukio la kushtukizwa. Namba 5, jazwa Roho Mtakatifu. Tafuta ujazo wa Roho Mtakatifu. Kitambua haya mambo matano yatakusaidia kuvuka. Huenda kuna kitu katika kujifunza au kukufundisha. Umejifunza jambo na moyo wako unataka kubadilika. Ni mtumishi, ni mwimbaji, ni prophet, ni nani? Una cheo chochote? Hivi ni vyeo tu vya kawaida. Tafuta Mungu, tafuta kuwa na Mungu, badilika tabia. Huenda kuna tabia imekushinda, weka mkono kifuani. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizokukosea. Naomba uyafute majina yangu kwenye kitabu cha hukumu. Andika upya kwenye kitabu cha uzima milele. Yesu, nakupokea sasa hivi, muda huu. Ubadilishe maisha yangu, ufanyike kuwa kiongozi wa maisha yangu. Nakataa hii tabia, itaje hii tabia, na ikataa hii tabia. Napoenda kukuombea, ikataa hiyo tabia. Sema, ninaikataa hiyo tabia katika jina la Yesu. Kila tabia ambayo ndani ya msikilizaji huyu iko ndani yake ni tabia ya uzinzi, tabia ya kiburi, tabia ya dharau, tabia ya majivuno, tabia yoyote ambayo imekaa ndani yake ni uasherati inamsumbua. Riko robo sheketere mandarabasika. Katika jina la Yesu kuna moto unawaka hapo. Hiyo dhamiri yako, nafsi iliyofungwa katika dhambi, ninaifungua katika jina la Yesu Kristo. Funguka. Funguka kwa jina la Yesu. Ninakufungua hilo pepo litoke ndani yako. Hiyo kiu ya dhambi ninaikata kwa jina la Yesu. Kiu ya dhambi katika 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 ndani yake, katika kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo kiu ya dhambi ichomoke, hiyo kiu ya dhambi ichomoke, hiyo kiu ya dhambi ichomoke. Hiyo tabia ambayo imekuwa inaleta zuio ya kuongezeka kwenye biashara, kwenye uchumi, kwenye ndoa, kwenye uzao, kuna roho imekaa ndani inaleta changamoto, kuna tabia inaleta mafarakano, inaleta huyo huduma kudumaa, katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai. Bwana, ninamfungua tabia yake, awe huru sasa, awe huru sasa, awe huru sasa. Hiyo tabia itoke sasa, itoke sasa kwa jina la Yesu. Tabia itoke kwa jina la Yesu, tabia itoke kwa jina la Yesu. Funguka, uwe huru sasa katika jina la Yesu Kristo, amen. Ndugu msikilizaji, Mungu akubariki na Mungu akutendee mambo makuu. Hii ni huduma ya Ngome ya Makimbilio Church. Mimi ni mchungaji na ni askofu kama nilivyotangulia kusema mwanzoni. Huenda umebarikiwa na unatamani Mungu akutendee miujiza na unatamani Mungu aendelee kukuhudumia. Karibu uungane pamoja nami. Unaweza kunipigia kwa simu namba 0742095599 na 0789950580. Popote ulipo, Mungu akubariki, Mungu akutendee mema. Barikiwa na Mungu akuinue. Amen.
Mafungo yamekatika, dhambi haina nguvu tena. Mafungo yamekatika, dhambi haina nguvu tena. Maisha yangu sasa yamefunikwa neema, sina tena hatia, nimeoshwa kabisa. Jina langu